Bwana kutoka Misri, mnyama Simba anazidi kufanya baraa lake. Simba Sports Club inazidi kufanya mauaji ama sio unyama mzito ambao anaendelea kufanya hapo katika nchi ya Misri, katika nchi hiyo ambayo wanakwambia kwamba moja kati ya nchi ambayo ina watu watata kwelikweli, na Simba anafanya utata kwelikweli, ama sio ubaya ubwela ambao unafanywa na timu ya Simba Sports Club. Mechi ya tatu, mnyama Simba anaibuka na ushindi mnono, na msemaji Ahmed Ally anatangaza ushindi ambao Simba ameupata leo. Bwana Ahmed Ally ametangaza ushindi ambao Simba ameupata leo. Simba kaupiga mwingi leo.
Mm.
Watu wamezungumza mengi, nadhani leo kimeonekana.
Mm.
Jana kimecheza kikosi chingine, leo kikosi chingine, kikosi kipana ambacho kilikosekana katika msimu uliopita, msimu jana, msimu huu, msimu leo tumeona.
Mm. Mm. Mm.
Jana kingine kinapata ushindi, vijana wadogo
Yeah.
wakina Chasambi, wakina Valentin Mashaka wanaonyesha balaa jana, wanashinda.
Mm.
Leo wameingia wakubwa ambao tunaamini kabisa kama hawa ndio kwa asilimia kubwa wataunda kikosi cha kwanza mapema tu.
Mm.
Steven Mukwala, Joshua Mutale wanacheka na nyavu.
Mm.
Unapozungumzia Mukwala ni striker mrefu kuliko goli, ukipiga tu wa kaingia kambani mapema tu.
Mm. Mm.
Lakini pia yule standard gauge kiberenge, treni ya umeme ambaye
Mm. Mm. CGI.
msemaji Ahmed Ally anamzungumzia mara nyingi, naye kaingia kambani.
Mm.
Mnyama Simba anaua.
Anaua nao ukiangalia magoli yao jinsi yanavyopatikana, ukiangalia mechi ya kwanza kabisa ambayo waliweza kushinda bao 3, bakia pale ndani ya Simba anafanya ubora wake kweli kweli. Bwana, tukimzungumzia Mukwala ni balaa kwa sababu goli lake kipa anabaki tu analiangalia hivi, yani bonge la chuma yani
Bonge ya chuma, yani unajua nilikuwa naangalia ule mpira vile ambavyo move ulivyoanzia. Bwana Simba ina kasi ya msimu huu.
Mm.
Lakini pia sifa kubwa naweza nikampa Mohamed Hussein Tshabalala.
Naam.
Amepiga mpira mwingi sana katika kipindi cha kwanza. Mohamed Hussein ameupiga mwingi sana, bila kumsahau kiungo punda Mzamiru Yassin. Bwana, pamoja ya kwamba hawa ndio wazoefu wa Simba, lakini wanaonyesha kwamba kwa nini wao wamekuwa wazawa ambao wamebakishwa ndani ya Simba.
Mm. Mm.
Kwa nini wao mpaka sasa hivi wako ndani ya Simba?
Ndio.
Wameuwasha mno.
Yani siku zote katika timu lazima ukutane na mwenye timu. Wao ndio wenye timu. Kwa hiyo wamedhihirisha kwamba nyinyi hata mkija vipi lazima kuna formula fulani mtusikilize sisi wenye timu ili uweze kuendesha timu. Inaendaje timu, inakuwaje timu, muunganiko uko vipi? Na Simba iko njema. Nadhani kama uliangalia mechi ya jana kumalizika, ulimuona captain Mohamed Hussein anaenda kuwapongeza vijana.
Hussein alifurahi kwa sababu akiona ni vijana wadogo ambao comeback kama ile unafungwa afu unakuja unarudisha tena mnashinda.
Umeona? Alifurahi Kufanya comeback kama ile sio Watu wengi walikuwa wameweka vichwa mkononi. Yaani vipi tena?
Yani ni jambo ambalo Simba wamelifanya.
Mm.
Unajua, ukiangalia katika pre-season hii ya Simba unaweza ukaona kabisa kuna mikakati mikubwa ya kimbinu, lakini pia mwalimu kuna majaribio makubwa sana ambayo anataka kuyaona ndani ya Simba.
Mm. Mm.
Mchezo wa kwanza ambao Simba walishinda kwa mabao 3-0.
Walicheza vipindi vitatu.
Vipindi vitatu.
Mm.
Wengi wakazungumza kwa nini vipindi vya dakika 40 40 kwa mpira ama vipindi vitatu, lakini ilikuwa ni mbinu za kujaribu wachezaji wote.
Mm. Mm. Ndio.
Mchezo wa pili ambao Simba ameucheza hakuchezesha vipindi vitatu, ila alichezesha kikosi chingine tofauti, yani vijana wale wadogo wadogo,
Mm. Mm. Na wamemaliza, amefanya sababu
ambao mechi yake ilipigwa jana.
naam.
Mchezo wa tatu wanakuja kuchezesha wale mafaza wenyewe ambao mapema wanamaliza shughuli.
Mm. Ma MVP wengi.
Unapozungumzia hiyo, unazungumzia Joshua Mutale MVP ligi ya Zambia, unazungumzia Augustine Okejepha MVP katika ligi ya Nigeria, lakini na Charles Ahoua MVP ligi ya Ivory Coast.
Mm. Mm. Au naam.
Hii ni mechi ama MVP
Umemsahau beki mmoja bwana, hujamtaja Karabao Chamoa.
balaa tupu. Yani nilikuwa naangalia hii mechi,
Uchezaji wake bwana unanifurahisha sana.
unajua kitu gani ambacho kimenifanya ni
Mm.
Nione Simba ya msimu huu ni bora zaidi. Nilikuwa naangalia Simba walivyocheza. Alafu pia juzi niliangalia mchezo wa Azam ambao walicheza kule ambako wameweka pre-season. Na jana nikaangalia mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini nimeona mchezo wa Young Africans dhidi ya Wolfsburg, lakini pia nikaona mchezo wa Young Africans dhidi ya Galaxy ya ambayo ilipigwa siku ya juzi.
Zidi ya Simba.
Na leo nimeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya hawa Waarabu ambao wanatokea Saudia. Lakini pia nikashuhudia mchezo wa Simba tena na Alkana. Lakini nikashuhudia mchezo wa Simba na Telecom.
Na Telecom.
Bwana, Simba wamejipanga. Mwacheni msemaji Ahmed Ally atambe. Simba wanacheza kwa kasi kubwa. Simba ile ya msimu uliopita na msimu huu ni vitu viwili tofauti. Unajua ukiangalia katika michezo hii, ukiangalia kwa Young Africans, sio kama nasema vibaya, yaani kwa Young Africans utaona katika mechi zao hizi tatu ambao wamecheza pale Afrika Kusini, Yanga walikuwa ni watu wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Hata ukiangalia katika michezo hii ya Kaizer Chiefs, walikuwa wanavizia.
Wanavizia.
Yaani wanapigiwa mpira wao wametulia nyuma, ukipata ngoma goli. Sasa mimi leo nimeona mpira wa Simba ndugu yangu, ngoma inaanzia nyuma kwa kipa.
Tunaita mpira counter attack.
Alafu sio ile pasi taratibu taratibu tap tap, Simba kwa zoea ile pila biliari inaanzia moja nyuma nyuma ile tap tap tap. Simba sasa hivi unapigwa pasi huku unapelekwa puta baba. Yaani hiyo unapigwa pasi huku mwendo mchibu huyu baba.
Na katika timu ya Waarabu ambayo inaanza mashambulizi yake nyuma ni Raja Casablanca. Kwa hiyo inaonyesha zaidi kwamba kocha kaiva. Umeona? Sio tu alikuwa ni kwa sababu ni msaidizi basi hawezi kufanya vitu vingine.
Yaani ni mbinu kabisa za Raja unaziona.
Lakini ni mbinu kabisa. Ndio maana alikuwa anawasumbua sana wakina Wydad Casablanca. Umeona? Anawasumbua sana. Amekuwa bingwa lakini kwenye ligi alikuwa kapigwa. Umeona ile msimu ambaye anampokonya kombe Al Ahly alipigwa. Na ukiangalia mfumo wa Waarabu wengi, hata ukimwangalia Al Ahly ukimpelekea tu moto sana basi, na mpira wake anaotumia ni wa kuvizia sana, anatumia counter attack. Kwa hiyo kocha akaja na mbinu moja kubwa sana ambayo itakuja kuleta challenge kwa vilabu ambavyo vya Tanzania sisi tunaviamini, Azam na Yanga. Umeona?
Nilikuwa naona Ahmed Ally vile alivyokuwa anatamba baada ya Simba kuibuka na ushindi mnono. Anakwambia ubaya ubwela umeanzia Uarabuni. Ubaya ubwela umeanzia Uarabuni. Yaani ubaya umeuanzia huko. Anakwambia Simba ya msimu huu yoyote atafanyiwa ubaya. Yaani yoyote ubaya. Na wanataka kufanya balaa kubwa tarehe 8. Ahmed Ally anakuambia tarehe 8. Tarehe 8. Msiweke hao wazee wenu. Tarehe 8. Hao age go msiwaweke. Ahmed Ally anakuambia hivyo.
Bwana, watu wako mbali. Bwana Angel ananiambia bwana, tupeni raha bwana wana Simba.
Comment hizo. Wana Simba.
Yani ni ubaya ubwela. Lakini kuna huyu anaitwa Cutie Sabrina anakuambia sisi kwa mashabiki wa Utopolo tunasema kwamba tarehe 8 hatuwezi kucheza.
Yaani mashabiki wa Yanga, hao Yanga Afrika wenyewe wanasema kwamba tarehe 8 hawaleti timu.
Yani wanasema wenyewe hawezi kuleta timu.
Sio Simba.
Sio Simba.
Mashabiki wenyewe wanakuambia kwa mziki huu ambao wanauona unaendelea huko Misri, tarehe 8 hawapeleki timu.
Mashabiki wenyewe wanakwambia
Umeona nini hapo baada ya comment hiyo ya shabiki?
hawapeleki timu.
Unaona nini hapo?
Bwana, unajua mpira unaonekana na hiyo timu yako unaonekana. Yanga wanacheza kama wanabahatisha fulani, lakini ukiangalia timu ya Simba ni wana maelewano, anaoingia na anaotoka anafanya kile kile kitu ambacho mtu aliotoka.
Kikosi kipana hicho babu.
Kwa hiyo ni kikosi kipana. Kwa hiyo hata kama hivi vile akiingia basi tunasema tubadilishe formula, lakini bado wanacheza kwenye style.
Kwa hiyo mwananchi anakuambia hawapeleki timu.
Hawapeleki timu. Umeona?
Unafikiri bala lake dogo hilo.
Tarehe sio ndogo kaka.
Mtu anaitwa Steven Mukwala, Joshua Mutale, treni ya umeme.
Yaani
Kuna mtu anaitwa Oka Jefa, Deborah Fernandez.
yani anakwambia huyu, anakwambia sauti ya mtaa, aisee, tukipata huyo kibonde tunapiga kweli kweli. Umeona?
Nakwambia ndugu yangu Tachi, msimu huu kuna shughuli nzito sana, kwa sababu nikiangalia Simba ya msimu huu, wapo watu wanaongea mengi sana kisimba msimu huu unaiona kuwa Simba bora sana, kwa sababu cha kwanza ni kuwa na wachezaji ambao sio wachezaji ambao unaweza kusema kwa mashaka, yani kwamba huyu akitoka ataingia nani, kama msimu uliopita. Unajua Simba msimu uliopita kulikuwa na tatizo moja.
Akiumia mchezaji fulani, aidha Chama, aidha Inonga, Sadio Kanouté, watu mnawaza sasa huu nafasi yake nani ataingia? Yaani humwamini yule aliyokuwa nje.
Ndio.
Lakini Simba ya msimu huu ndugu yangu, akiumia mtu yule anayeingia naye moto ule ule. Na ndio maana unaona jana watu wameshinda na leo watu wafanye wanashinda. Yanga walijaribu katika mchezo ambao walicheza na Galaxy pale Afrika ya Kusini.
Wanapeleka moto. Naam.
Kipindi cha kwanza walichezesha kikosi ambacho kilikuwa sio kile cha kwanza. Umeona shughuli ilivyokuwa. Wale watoto walipigwa moto sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ndio Yanga wakaja wakafanyaje? Wakaingiza wale wenyewe, ndio Yanga ikapata goli. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba kwa mwaka huu kwenye usajili wamelamba dume.
Kabisa.
Bwana, hicho ndio ambacho kinaendelea huko Afrika ya Kusini, mnyama Simba eti Afrika ya Kusini huko mradhi, huko Egypt ambapo mnyama Simba anafanya balaa lake zito na ameweza kumkandamiza mtu tena katika mchezo wa tatu. Ahmed Ally ametamba kweli siku ya leo, anakwambia Simba ubaya ubwela umeanzia kwa Farao.
Naam.
Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi kwa stori hizo zote tulizozungumza.